Hiyo hiyo naambiwa kwamba mwenzangu Nuru Abdulaziz ambaye amekuwa akifuatilia matukio haya kwa karibu zaidi kutoka kaunti ya Embu yupo standby kabisa. Nuru, tumekuwa na mazungumzo hapa studioni kuhusiana na matukio ya usiku wa kuamkia leo. Je, mpaka kufikia sasa nini kimefanyika? Kumekuwa na vifaa vingine vipya vya upigaji kura ambavyo vimewasili?
Naam, shukran sana Lofty. Hapa katika shule ya Kangaru, shughuli ambayo inaendelea ya kuwasilisha vifaa vya kupiga kura. Kumbuka kwamba shughuli hiyo ilikuwa tayari imeshachelewa na katika maeneo tofauti tofauti kuna kura ambayo tayari ishaanza kupigwa, lakini eneo bunge hili la Manyatta tatizo bado lipo tu, lakini wanasema kwamba 50% ya vifaa hivyo tayari vimewasilishwa katika vituo vya kupiga kura, na tunatarajia kwamba tutakuwa tunafuatilia vituo hivyo ambao tayari vimeanza kupiga kura, na kama mwanahabari, kama mpiga picha wangu anavyoelekeza ni kwamba anaashiria tu mambo au vifaa ambavyo bado vinaendelea kuwasilishwa. Na mtazamaji, kumbuka pia awali tulikuwa tumezungumza na Seneta Kipchumba Murkomen ambaye kwa sasa pia tumeweza kumpata na tutazungumza tu naye atueleze hali ilivyo kwa sasa na nini haswa ilisababisha kuchelewa kwa vifaa hivi. Kumbuka hapo jana kulikuwa na tukio ambapo baadhi ya vifaa hivi vilikuwa vimechomwa kwa madai ya uwizi wa kura. Na mkaribu sana seneta, tueleze yani ni yapi yalikuwa yamechangia tukio la jana na haswa kwa sasa mbona vifaa hivi vimechelewa?
Asante sana.
Itakuwa ni moja ya sababu ambazo zimechangia vifaa hivi kuchelewa.
Kwa kweli tunajua kwamba tumekuwa na shida ya jana ya kupigana hapa kidogo, lakini ilikuwa shida kidogo, lakini kwa sababu hiyo ilitia wasiwasi wafanyikazi wengi ambao tunaita presiding officers na clerks. Wengi wao walitoweka. Wakati tuliporudi kuhakikisha kwamba tumerudia shughuli hii, ilitubidi tuwapigie simu tena, tuwapigie presiding officers, clerks na returning officer pia alikuwa amepata wasiwasi kidogo. Kwa hivyo kwa saa 9, saa 10 asubuhi ndio walirudi, ndio unaona kwamba shughuli imechelewa, lakini pia imecheleweshwa kidogo na shida ya transport ya, kwa sababu unaona kwamba mambo ya mafuta, wengi ambao wangetusaidia unaona tunatumia au waende na kurudi tena, kwa sababu wachache wako na mafuta ya kutosha ya kuweza kusafiri kwa sehemu hii. So shughuli ya usafiri pia imetukatisia kidogo, lakini unajua kwamba sisi ni chama pekee ambayo imefanya uchaguzi wa kiasi hii, kiasi kwamba ni inalinganishwa na ile ya IEBC, na unajua kwamba chama aina ile bajeti tunatumia ni mara 100 chini ya ile ya IEBC. Kwa hivyo pia shughuli za mambo za fedha zinakuwa ni shida kubwa, na tukitaka kuhakikisha kwamba demokrasia yetu imekita mizizi, sisi ambao tuko kwa bunge na tayari naamini ya kwamba tutatengeneza serikali ijayo, itabidi sasa tuweze tukapatia vyama pesa ya kuweza kufanya nomination, kwa sababu tukifanya hivyo tutakuwa tumeelekeza kuhakikisha kwamba demokrasia yetu imeenda juu, na pengine IEBC ikuwe na department moja ambayo itafanya mambo ya party primaries na ile ingine itashughulikia uchaguzi kuu, na pengine pia party primaries tufanye ikuje mapema kidogo, ili kuhakikisha kuna nafasi kati ya ile nominations zenye zinafanywa kwa vyama na ile uchaguzi kuu, ndio IEBC ipate nafasi ya kutusaidia kwa shughuli kama hiyo. Unaona kama chama chetu imenunua hizi ballot paper boxes, unaona hizi zote tumetumia pesa nyingi kununua zake. I think we are the first, sisi ni chama cha kwanza kuwa na ballot boxes zetu. Ndio uliona jana wakati zilichomwa, tulienda katika ile ghala ya chama kwa store ya chama tukaenda kuchukua zingine. Na kwa hivyo nadhani kwamba tumejaribu, ingawa kama vile unaona bado shughuli ya kusafirisha ballot papers inaenda. Uzuri ni sehemu karibu kilomita 1 mita 500 ni katika hapa jiji ya Embu. Naamini ya kwamba wananchi wa
Na tukimalizia tu kwa ufupi, labda wewe umepewa uteuzi wa moja kwa moja, swala hilo linafanyika kwa sababu gani na labda wagani mbona wanazingatiwa?
Kupiga kura. Wengi wao hawana pesa ya kufanya shughuli kama hii. Wengine pia wanaogopa ile challenges inatokana na vile sisi tunafanya. So ndio unaona wengi wao wanaamua wacha wapeane tikiti moja kwa moja, lakini sisi kwa sababu sisi ni watu wa bottom up, yeah, hata uongozi lazima tutoe chini kwenda juu. Ndio unaona hata kama ni shida kubwa kufanya nominations, sisi tunahakikisha kwamba tunafanya ile liwezekanalo kwa ile bajeti tuko nayo kuhakikisha mwananchi amepata haki ya kujichagulia kiongozi ambaye ataweza kumuongoza.
Asante, asante sana, asante sana Seneta Murkomen huyo ametupa tu maelezo zaidi kuhusiana na hali ilivyo hapa katika kaunti ya Embu, haswa eneo bunge la Manyatta.
Asante sana.
Kumbuka kwamba ni vifaa ambavyo vinawasilishwa katika maeneo tofauti tofauti au vituo tofauti tofauti kwa ajili ya kupiga kura. Mtazamaji, tutazidi tu kukujuza katika taarifa zetu za zijazo, na kumbuka kwamba tunaendelea kukita kambi hapa, tutakuwa tunaelekea katika vituo hivyo mbalimbali ambavyo vifaa hivi vinawasilishwa kwa sasa. Na kwako studio.